Ndo ulienda kwenye maabara ya chini huko, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini ulikuwa unakimbilia nani wodini? Unataka kulazwa?
Hapana, sema nichanganyikiwa tu, nilikuwa najisikia vibaya sana.
Umesema hiyo hali imekuanzia toka lini?
Tangia jana jioni
Jioni ya saa ngapi?
saa 12:30.
Ulikula kitu gani asubuhi? Umekunywa chai asubuhi?
Hapana, asubuhi nimekula ndizi mbivu mbili.
Ndizi mbivu mbili.
Ndio.
Upo hai?
Uhai tena.
Kwa sababu huku naona moyo haudundi kabisa. Moyo wako haudundi kabisa yani. Unasikia maumivu ya kichwa pia?
Najisikia kama kuchoka, sio kuchoka, nakosa nguvu.
Kuchoka au hali ya hewa imekuwa nani? Joto sana.
Nakosa nguvu.
Maembe umekula mara ya mwisho lini?
Msimu wake.
Huo mwezi uliopita. Mwezi uliopita. Ulikula maembe mangapi?
Pale nyumbani tuko mimi ni kipande.
Kipande. Kwa sababu huku inaonekana pia nani? Inaonekana pia sukari imezidi, hasa sukari ya embe ndio imezidi. Iko mpaka 68. Sukari ya embe iko 68 wakati huwa inatakiwa iwe 16. Umekula maembe mengi.
Alafu mimi sio mlaji hata maembe.
Hivi vipimo ulivyofanya huko chini pia maabara, uliuza figo?
Dokta.
Huku kunaonekana tena figo, wameona figo iko moja. Kwani wewe umesema unajisikiaje? Umesema
Kwani dokta, samahani,
si huku ndo tumefanya vipimo, kwa hiyo si ndo tunaoelewa una tatizo gani. Sasa sikiliza.
kuna mtu anazaliwa na figo moja?
Sikiliza. Huku tulivyopima kwenye maabara ya chini wameleta vipimo hapa, unaonekana figo moja huna. Sijui ujua uliuza.
Sijawahi kuuza figo. Alafu mimi najisikia tu vibaya.
Hujawahi kuuza figo?
Mbona mpaka mafigo mmepima sana?
Sasa si ilibidi tukupime tujue unajisikia vibaya kwa shida gani, kwa sababu unapokuwa una figo moja inakuwa inafanya kazi kubwa zaidi. Ni sawa na gari inayotembelea tairi moja, afu unaonekana una nanilia, unafanya masturbation, unajichua. Unajichua kwa sababu kama unajichua, mtu ukiwa una figo moja hutakiwi kujichua. Yaani mtu anayejichua ni sawa na anapomaliza round moja ni sawa na amekimbia kilomita 38 kwa lisali moja.
Daktari.
Sasa we huku umekimbia kilomita 38 na una figo moja. Pia
Hili swala la kujichua labda nilivyokuwa tu shule ya msingi, lakini
huku hebu kwanza inua hivi shingo. Shingo hivi.
sasa hivi na mahusiano
Inua shingo. Kitovu kiko sehemu gani?
hapa. Sasa hivi na mpenzi, siwezi kufanya masturbation bwana.
Una nani? Unapata haja ndogo? Unapata haja ndogo? Kwa sababu huku kinaonekana kibofu hakipo. Kibofu pia hakipo. Kibofu pia hakipo.
Dokta,
Kibofu hakipo. Kwa huku kuna nimesomea ndio sasa ningekuwa hapa bila kusomea.
simesomea lakini vitu
Kibofu hakipo. Maanake hivi shida ya kibofu mpaka Indonesia. Ngoja nikupime blood pressure. Hii heartbeat naomba niirudie tena.
sijawahi kuwa hata na pressure.
Heartbeat naomba niirudie tena.
Kwetu sisi hatuna magonjwa ya pressure, ushaelewa?
Nyamaza, usizungumze. Moyo wako unaonekana una maji maji sana. 18. Yaani sehemu ya moyo maji huwa yanatakiwa yawe kama nusu lita basi, lakini wewe huku unaonekana maji yako yako nani vilita 14 kabisa.
Dokta, unajua unaniaffect kisaikolojia. Yaani vitu unavyoniambia unaniogopesha.
Tena nikukumbusha, ngoja nikupime pia kichwani.
Wewe ndio unanipa sana magonjwa hapa. Naomba ni tu hata mimi niondoke.
Subiri kwanza.
Kweli.
Unawaza nini? Una mafua?
Dokta, sina mafua, najisikia tu vibaya. Mimi nashangaa unanipima vitu vyote hivyo.
Nasikia utelezi sehemu hii ya engo ya nani? Ya pancreas.
Umekula maboga, mbona kichwani naona kuna maboga?
Jamani, mimi naomba, mimi sijui tu niondoke. Da nani? Mganga mfawizi yuko wapi? Ofisi yake.
Nenda chumba namba 3 hapo. Kaambiwa akuchome na au subiri kwanza. Ah, subiri kwanza.
Mganga mkuu. Mfawizi ana ofisi yake.
Subiri basi nikudirect kwa mtu huko, kwa sababu una hali mbaya sana.
Namtaka mfawizi.
Wewe unaona, unajua haya mambo ya magonjwa, wewe unaweza ukaona kama unajisikia vibaya tu, kumbe una alo. Konzo. Konzo huko wodi la chini huko. Na mdirect mgonjwa anaitwa Batwell. Mlaze kwanza. Mpatie bed rest ya nusu saa. Then apelekwe laboratory kwa ajili ya vipimo. Anashuka huko nani Dakonzo. Sasa sikia.
Unajua
Nenda na ili faili ward namba 5.
dokta.
Unaenda na ili faili ward namba 5, atakusaidia huko upate bed rest. Nenda sasa hivi mapema kabla moyo haujazima, na huku kichwani kuna maboga mengi.
Yaani
Nenda wai sasa hivi mapema. Wai sasa hivi mapema. Wai sasa hivi mapema.
mgongo kama unauma.
Huo mgongo umeugongesha mahali, nenda saizi wodini wakakupe bed rest. Nyanyo. Mwambie Dakonzo nakuja huko huko.